Ninaweza kuiita mikwara mbuzi ya Donald Trump ambayo upande mmoja anaweka pressure ya kijeshi ile tunaita maximum pressure, lakini upande mwingine anaweka mazungumzo yaendelee. Haya mazungumzo mpaka mwisho wa siku. Nafikiri unakumbuka jana nilikuambia kuwa Donald Trump anasema anatamani kuonana na Mojtaba ambaye ni Ayatollah wa Iran kwa sasa baada ya baba yake kuuawa. Ukiachilia mbali kuwa anasema anatamani kuonana, ukiachilia mbali kuwa huyu Mojtaba ni mtoto wa mzee Saidi al-Khamenei ambaye walimuua kwenye mashambulizi yale ambayo ilikuwa basi wameshirikiana Marekani na Israeli tarehe 28 mwezi wa pili 2026. Kwa hiyo ukiachilia mbali hiyo, anasahau hilo, lakini bado anasema anataka kuonana au angependa kuonana na Mojtaba ili waweze kuongea, waweze kufika makubaliano, na hivyo ndivyo alivyoongea. Lakini upande wa pili anasema iwapo askari yeyote wa Marekani ataguswa, atauliwa, basi Marekani au jeshi la Marekani halitaacha kuchukua hatua kali dhidi ya Iran. Watarudisha au watarudi na mashambulizi mapya, wataishambulia Iran kwa kadiri ambavyo Iran haijawahi kushuhudia. Yaani yale mashambulizi yaliyofanyika pale mwanzo ni cha mtoto iwapo askari yeyote wa Marekani ataguswa. Haya yanakuja ni baada ya kuwa Irani wameshambulia meli ya Marekani katika kulipa kisasi, kwa sababu kama unakumbuka nilikuambia hapa kuhusiana na meli ya mafuta ya Irani ambayo ilikuwa imeshambuliwa na Marekani katika kile ambacho CENTCOM wanajitetea kuwa ilikuwa ni swala la kujilinda. Maana wao wanakaaga tu kusema ni kujilinda. Kwa wanasema ilikuwa ni swala la kujilinda, lakini nakumbuka wakaishambulia hiyo meli ambayo ni meli ya mafuta ya Irani, na pia vile vile wakashambulia Qeshm Island ambayo wanaamini, maana pale inaaminika chini kuna underground, ambayo underground huko chini ndiko kuna jeshi hili la Iran wameweka huko madude yao, makombora pamoja na drones. Kwa hiyo wakasema kuwa ilikuwa ni swala la kujilinda kwa sababu tutaka kulipua pale ili basi kusiwe na tishio lolote au tishio lolote kutoka kwa Waajemi. Ndivyo walivyoongea. Kwa katika kulipa kisasi, nadhani unakumbuka ukiachilia mbali kuwa hiyo ilikuwa ni hiyo meli walioipiga, lakini katika kulipa kisasi, pamoja na kuwa meli hii wameipiga ya Marekani, lakini pia vile vile wakawa wameshambulia mataifa mawili ambayo ni taifa la Kuwait na Bahrain, na walishambulia pia uwanja wa ndege wa Kuwait ambao ulisababisha shughuli pale zisimame za usafiri, na pale kunaaminika kuwa wamekufa watu wanne na majeruhi wengine kama 9 hivi kwenye huo uwanja wa ndege. Ndio hii sasa Donald Trump anasema iwapo Irani itakuja kushambulia na ikimuua hata askari mmoja wa Marekani, basi tutaingia kulipa kisasi kwa namna ambayo Irani hawajawahi kushuhudia. Ndio maana nikakwambia hii ni mikwara ambayo ni mikwara mbuzi, kwa sababu bado Irani wako fiti, bado Irani imesimama. Turudi malengo ya Marekani kwenda pale, je, yakoje? Lakini nataka mtambue kitu kimoja, kuwa kwanza malengo hayajatimia. Malengo matatu ambayo nimekuwa nikiyaongea hapa siku zote. Moja, kupindua utawala huu ulioko pale Irani, lakini la pili ni kuzuia programu ya nyuklia au urutubishaji wa uranium, lakini jambo la tatu ni kuzuia utengenezwaji wa makombora ya masafa marefu haya, makombora ya ballistic pamoja na hypersonic ambayo yamekuwa ni tatizo. By the way, bunge la Iran limeomba wataalamu wa kisayansi wa Irani kutengeneza makombora yatakayoweza kufika moja kwa moja ndani ya Marekani. Kwa bunge la Iran limeagiza wanasayansi hawa wa Irani sasa wafanye namna ya kutengeneza kombora litakaloweza kufika White House ya Marekani. Nadhani sijui ni nini sasa kinachoendelea hapa, lakini ndivyo taarifa ilivyo. Okay, tukiachana na hilo sasa turudi hapa. Ukumbuke kitu kimoja kuwa mambo ambayo Donald Trump anayaongea kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti na mambo ambayo wanayajadili kwenye vikao vyao wakiwa wamekaa vikao vya ndani. Na Donald Trump anajua kuwa dunia inamfuatilia na dunia inataka kujua ameongea nini. Kwa ndio maana unaona yuko busy sana kuposti kwenye mitandao au kwenye mtandao huu wa kwake. Maana ule ni mtandao wake Truth Social, ni mtandao wake Donald Trump. Na hii aliunda huo mtandao baada ya kuwa alifungiwaga Twitter zamani, kipindi kabla Elon Musk hajaununua ule mtandao. Maana baada ya Elon Musk kununua mtandao wa Twitter, akaubadilisha jina kuita X na akamrudisha Donald Trump. Kwa hiyo tayari Donald Trump alikuwa tayari ana mtandao wake wa Truth Social ambao sasa amekuwa akiposti kila kitu huko. Sasa yale anayoyaposti pale kwenye ule mtandao ni tofauti na anachokiongea wakiwa kwenye vikao wanachojadiliana, kwa sababu Donald Trump amekuwa ni mzuri sana kwenye propaganda, amekuwa ni mzuri sana katika kuspoili watu kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa ndio maana unakuta vitu anavyoviongea viko tofauti. Mfano mojawapo ni hiki kilichotokea juzi hapa. Unaona kulikuwa na conflict kati ya Benjamin Netanyahu na Donald Trump, Donald Trump akimwambia Netanyahu, wewe ni mpumbavu kwa sababu bila mimi wewe ungekuwa uko gerezani na watu wengi wanakuchukia, unachukiwa karibia na dunia nzima, lakini pia vile vile na nchi ya Israeli inachukiwa kwa ajili ya mambo yako haya ambayo unayafanya. Lakini angalia Donald Trump anakuja kuposti, anakuja kuongea kuwa walikuwa na good conversation kati ya Donald Trump na Benjamin Netanyahu. Sasa unaona namna wanavyotupotosha, na usitegemee eti kuwa watakuwa na mazungumzo mabaya kati ya rais wa Marekani na huyu waziri mkuu wa Israeli. Si kweli, kwa sababu na bosi hapa, bosi ni Netanyahu. Maana Netanyahu ndo anaamua nini kifanyike. Ndio maana unaona Netanyahu yeye hayuko sana kuposti sana vitu kama jinsi ambavyo Donald Trump anaposti mambo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hii yote ni kuichora dunia, hii yote ni kuifanya dunia iamini kile ambacho Donald Trump anaongea, lakini nyuma ya pazia wanajadiliana kitu kingine. Swali ambalo tunajiuliza, kwa sababu Donald Trump amesema iwapo askari yeyote wa Marekani akiguswa ama akiuliwa, basi wanarudi in full force kuishambulia Irani, tena wataishambulia kwa namna ambayo Irani haijashuhudia mashambulizi ya namna hii. Lakini kwani askari wa Marekani wanakufa, wameanza kufa leo? Hapo hizo kambi zote ambazo huyu Irani amezipiga hazikuwa na askari, zilikuwa na askari wengi tu, na amepiga kambi nyingi sana. Mpaka sasa tunaongelea kambi 17 ambazo amezimaliza kabisa, na tumeona namna miili ya askari wa Marekani wakitolewa kutoka kwenye hizi kambi na kurudishwa nyumbani. Lakini leo Donald Trump anasema tumefungua mlango wa mazungumzo baina ya Irani na Marekani, lakini mazungumzo haya tutayavuruga haya mazungumzo iwapo Irani atashambulia askari wetu na kuua askari wetu, mazungumzo haya yatakuwa yameishia hapa. Ndicho ambacho Donald Trump anaiaminisha dunia na kuiambia dunia kuwa iwapo hilo likitokea, basi mazungumzo yetu yatakuwa yameishia hapa. Sasa ndio maana anauliza swali, je, Irani ameua askari wa Marekani ni leo hii? Kwa hiyo unaona ni mikwara ile ambayo lazima yani tuweze kuonyesha. Naongea hivi kwa sababu kumbuka Marco Rubio juzi hapa ambaye ni US Secretary of State ambaye sasa alikuwa anaongea juzi hapa, anasema kuwa kwanza Iran inabidi wakubaliane. Aliongea vitu vitatu. Inabidi wakubaliane kwanza, wafungue mlango bahari wa Hormuz, alafu jambo lingine wakubali makubaliano ambayo tunayataka, alafu kitu kingine wakubali kuwa Marekani ni superpower. Wali admit hilo kuwa Marekani ni superpower. Sasa kama wewe ni superpower, kwa nini unawataka mpaka wakili? Onyesha vitendo. Umeona, ni vitendo ambavyo vimeshindwa kufanya kazi. Yani ambao walienda pale hawa Marekani kuweza kuproject ile military power walionayo, lakini mwisho wa siku haijaenda hivyo, haijawa hivyo, kwa Kwa sababu Waajemi hawa ni watu tofauti kabisa. Kwa ndio maana unaona Marco Rubio anasema lazima Irani iweze kuadmit kuwa Marekani ni superpower, lakini nani wa Irani wao, hiyo superpower yako, superiority yako kaonyeshe huko, sio hapa. Kwa ndio mambo yako namna hiyo. Asanteni sana wana IBM Channel, tuendelea kuwashukuru kuendelea kutufuatilia hapa. Asanteni.